Kilichomkuta Diddy Combs maarufu kama P Diddy sasa kinamkaribia kumkuta Jay-Z, mwana hip hop mkongwe na mwenye mafanikio makubwa ulimwenguni. Mwanamuziki wa Marekani Jay-Z anatuhumiwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 13, tukio ambalo linadaiwa kufanyika akiwa na P Diddy. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha NBS News, katika taarifa yao wameandika kuwa mshtakiwa huyo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37 anasema tukio hilo lilitokea mnamo mwaka 2000 baada ya sherehe ya ugawaji wa tuzo za MTV. Kesi hiyo ambayo iliwasilishwa mnamo Oktoba 2024 kusini mwa New York City nchini Marekani, huku wakimtaja Diddy Combs P Diddy kama mshtakiwa wa kwanza, amewasilishwa tena Jumapili ya Desemba 8, 2024, huku Jay-Z akitajwa kuwa miongoni mwa watuhumiwa. Hata hivyo, saa chache Jay-Z alitoa kauli juu ya shtaka hilo akisema amesikitishwa na mwanasheria ambaye amefungua shtaka hilo bila kupepesa macho, akiliita shtaka hilo ni upuuzi na lina lengo la kumkamua fedha na kumdhalilisha. Aidha, kwenye andiko lake pia ameiomba radhi familia yake akiwemo mke wake pamoja na watoto wake kwa kilichotokea ambapo kimemchafua taswira yake. Hayo ni mashtaka kumuhusu Jay-Z akikabiliwa na tuhuma za ubakaji mtoto wa miaka 13, ambapo inadaiwa mwaka 2000 baada ya tuzo au sherehe za ugawaji wa tuzo za MTV ndipo tukio hilo lilitokea, na mwanasheria amefungua shtaka Oktoba 2024 huko kusini mwa New York kumtaka Jay-Z achukuliwe hatua. You never know, kwenye Big Fuse itahusika. Mimi naitwa Awadh Omary Kaniki, asante kwa kuzidi kuikombatia CFM.